Hapa visiwani Zanzibar mambo yanazidi kunoga, wakati wengine wakiwa wanaondoka, sisi tunaendelea kuleta watu wapya, kuleta mashine mpya. Kama ambavyo unaona nyuma yangu ni eneo la Forodhani kwa wataalamu wa makachu. Kwa wale ambao watu wanafahamu, watu wa makachu ni wale wataalamu wa kudaiva, wazee wa kudaiva. Wanatupa burudani hapa, wanatuonesha na mambo mazuri mazuri. Lakini mchana huu wa leo tulimtambulisha mchezaji wetu mpya Ladack Chasambi ambaye tumemsajili kwa mkataba wa miaka 3 akitokea Mtibwa Sugar, na tayari ameshawasili kambini na hii leo atakuwepo na kikosi, ingawa hatajumuishwa katika wachezaji ambao watacheza mchezo huu wa leo. Lakini pia niko na mashine ya kuzungumza, mashine ya kuongea, semaji la CAF, semaji la FIFA, Ahmed Ally. Eh bwana kaka, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Sija kuzoea siku za mechi kama hivi, leo umetia vitu vya maana kabisa leo.
Ni mechi kubwa, ni mechi ya robo finali, kwa hiyo lazima uje kitofauti kidogo. Tumeshacheza mechi tatu mpaka sasa hatua ya makundi. Nimevaa jezi zote kwa maana jezi ya away, jezi ya nyumbani na ile third kit. Sasa kwenye mechi ya nne hii ya robo finali, kwa uzito na heshima yake nikasema wacha nije tofauti kidogo. Kwa hiyo nimenyonga kaunda suti maridadi kwa ajili ya kwenda kumnyoa Jamhuri ya Pemba.
Kabla hatujafika mbali kwenye swali la msingi kuhusu Chasambi, hii ndio ile suti ambayo tuambia umekuja nao kwa ajili ya finali.
Tobi. Hii ni kaunda suit. Ile ni suti ya finali. Hizi ni kachumbari tu. Hapa tunashtua tu. Tunaonesha watu kwamba tumedhamiria ubaya mwaka huu. Tumedhamiria makubwa mwaka huu. Tunalitaka kombe. Alafu sio tu kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini kulichukua kombe la Mapinduzi kwa heshima nzito. Tuache historia hapa visiwani Zanzibar. Na kishindo chetu watu wamekiona, wameanza kujitoa kwenye mashindano, wameanza kujifungisha na kula nyoya. La sivyo tungewafanya vibaya mno, yani tungewagaragaza, tungewachakaza vibaya, wasingesahau wao na vizazi vyao vijavyo, tungewafanya vibaya mno. Wamshukuru aliyewaambia wajifungishe, wamshukuru mno. Aliyewashtua jamani, nyama atawafanya vibaya. Huyo mtu anatakiwa mshukuru maisha yao yote, vinginevyo tungewafanya vibaya hapa visiwani Zanzibar, wasingekaa waamini katika maisha yao.
Sawa, turudi kwenye swali la msingi. Siku ya jana kama ilipooza hivi, haukuwepo siku moja Zanzibar na vitongoji vyake vyote vilipoa, lakini hii leo umerejea hapa visiwani Zanzibar na mnyama amemtambulisha mchezaji mpya Ladack Chasambi. Pengine unaweza kutuambia ni mkataba wa muda gani, lakini vitu vyote ambavyo vinamhusu Chasambi mpaka anasajiliwa na kikosi chetu.
Leo tunayo furaha kubwa ya kumtambulisha mchezaji wetu mpya Ladack Chasambi kwa mkataba wa miaka 3, kijana mdogo umri wa miaka 20, lakini ni kijana mdogo mwenye akili kubwa ya mpira. Na safari hii tumedhamiria tunatengeneza timu ya ushindi, lakini wakati huo huo tunatengeneza timu ya Simba ya baadaye. Wataalamu wanaita succession plan. Hii ilikuwa inatumika sana katika tawala za kifalme. Yaani wakati mfalme fulani anaongoza, basi inafahamika kabisa baada ya mfalme huyo anakuja mfalme mwingine. Sasa ukimtazama Ladack Chasambi, yani ukimwangalia winga wetu kwa mfano Willy Essomba Onana, unamwona Onana ana miaka 4 ya kucheza kwa ubora Simba Sports Club. Baada hapo kiwango kitaanza kushuka. Wakati kiwango cha Willy Essomba Onana kinashuka, nani anakuja kurithi hapo? Sasa badala ya kwenda kunyang'anyana tena na wazungu kutafuta Onana mwingine, tayari una Onana wako huku ambaye ni Ladack Chasambi. Unamchukua, unampa namba, anaanza kufanya kazi. Ndio aina ya usajili ambao tumefanya. Wakati huu unafikiria kwamba okay, pembeni huku kuna Jose Luis Miquissone Konde Boy, lakini baada ya muda Konde Boy umri utamtupa mkono. Nini unafanya? Badala ya kwenda kuhangaika Kutafuta Konde Boy mwingine huko mbali ya safari, unamchukua Swaleh Karabaka. Tayari ameshazoea utamaduni wa Simba, tayari ameshakomaa, tayari anajua Simba, anakuja kufanya kazi. Kwa hiyo tunaishi kama wafalme hivi sasa. Yaani wakati huyu anatawala, tunaandaa na watawala wengine hapa. Ndio maana tuna Ladack Chasambi ambaye ni kijana mdogo, na Ladack Chasambi ametoka kwenye chuo kikuu cha mpira Tanzania. Lazima tuwape heshima yao. Mtibwa Sugar ni timu ambayo ina academy nzuri kweli kweli. Vijana kutoka Mtibwa Sugar wamekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni in terms of quality, kwa sababu wanapita katika misingi sahihi ya kimpira. Kwa hiyo Ladack Chasambi unakuwa hauna mashaka naye kwenye uwezo, hauna mashaka naye kwenye ubora, ukiachilia kile ambacho amejaaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini yeye mwenye, lakini amepitia kwenye misingi sahihi ya kimpira kutoka Mtibwa Sugar. Na hapa lazima tuwapongeze Mtibwa Sugar kwa kuandaa vijana kama hawa kwa ajili ya kutuandalia sisi magiant Simba Sports Club. Tunachukua, tunaweka pale, wanatufanyia kazi. Kwa hiyo Ladack Chasambi ametua unyamani, ni kijana mdogo ambaye tunaamini kabisa atakuja kufanya makubwa huko baadaye. Wana Simba wawe na furaha, tumepata mali. Tumepata mali ya maana kweli kweli, lakini tusimbebeshe mzigo mkubwa wa pressure kwa sababu bado umri wake ni mdogo. Tusije tukamfrustrate akashindwa kutimiza malengo yake. Kwa hiyo ametua unyamani, tunaamini kabisa atakuja kufanya mambo makubwa. Ni kijana mdogo kiumri, lakini akili yake ni kubwa mno. Yaani kama vile alifanyiwa operation, ukatolewa ubongo wa mtoto ukawekwa ubongo wa mtu mzima pale. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ubongo wake unafanya kazi na utashangaa, yani atakapoanza kuitumikia Simba utashangaa. Kwa hiyo Chasambi tunamkaribisha unyamani, amechagua sehemu sahihi. Amechagua klabu ambayo ndani ya muda mfupi kwa umri wake mdogo atakuwa star mkubwa sana na atakuwa tajiri mkubwa mno, kwa sababu Simba Sports Club ni pepo ya wachezaji mpira Tanzania. Kama unataka kuishi vizuri Tanzania hii, njoo Simba Sports Club, tutakulipa vizuri. Ladack Chasambi pale alipo, yeye na ukoo wake maisha yatabadilika Simba Sports Club.
Mtu anaweza akauliza tayari kwamba Simba ndio washamaliza kwenye hili dirisha dogo ambalo limebakia siku kadhaa kabla ya kufungwa, hilo la kwanza, au kuna wengine ambao tukiwa hapa hapa visiwani Zanzibar watatambulishwa?
Bado hatujamaliza, mashine zinakuja. Tumedhamiria ubaya, tumedhamiria ubaya na tunataka kurejesha ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC. Tumeshapoteza miaka miwili, inatosha, yani inatosha. Huu ni muda wa kurejesha ubingwa wetu, na ukitaka kuona ni kwa namna gani we are very serious msimu huu, tazama namna ambavyo tumeanza kampeni yetu msimu huu. Tumechukua ubingwa wa ngao ya hisani, lakini tunakwenda kuchukua inshallah ubingwa wa kombe la Mapinduzi, na baada hapo tunaelekea kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaangalia wapi timu yetu ina mapungufu na madhaifu, tunaongeza ubora pale, tunaongeza wachezaji kwa ajili ya kuja kuongeza chachu. Na sijamalizia kumzungumzia Chasambi. Kwanza jina lake ni jina la mpira. Unajua kuna jina ukisikia straight unajua huyu ni mkulima wa mboga mboga. Kwa mfano ukisikia Tobias Sebastian, unaona hapa hamna boli, huyu atakuwa mkulima wa bustani. Lakini ukisikia Ladack Chasambi, unajua huyu ni mtu wa boli. Sasa Ladack Chasambi kwanza ametoka kwenye familia ya mpira, yaani nyumbani kwao wote mpaka dada wa kazi anajua mpira. Familia ya kina Ladack Chasambi, yaani ametoka kwenye football family. Lakini Ladack Chasambi sasa anakuja kumpunguzia kazi kwa kiasi kikubwa mno Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani itakuwa ni kazi ya Ladack Chasambi kushuka mpaka chini, anamwambia Shomari, wewe pumzika baza kutoka Morogoro, niachie mali mimi niondoke nayo. Ladack kwa nguvu aliyokuwa ni bwana mdogo, lakini magimbi ya Morogoro yamemfanya amekuwa na nguvu. Kwa hiyo atakuwa na uwezo Anachukua mali kutoka kwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo Shomari Kapombe hivi sasa hatopata muda wa kupandisha mashambulizi tena. Au la, Shomari atakuwa anapandisha mashambulizi, akifika juu anavunjikia ndani, anamwachia Ladack Chasambi mali, anakuja kupiga cross. Kwa hiyo Shomari atarelax pamoja na Mohamed Hussein watarelax kwa sababu wanapata kazi ya kusaidiwa. Yaani wakifika katikati ya mstari, Ladack anachukua mali anakwenda kushambulia. Hiyo ndio Simba ambayo tunakwenda kuitengeneza muda mfupi ujao, Simba ya hatari. Kushoto moto, kulia moto. Yaani tumerejesha Simba ile ya pembeni kuna hatari, huku kuna hatari. Yaani juu moto, chini moto, hapa katikati lazima uive. Kama sio ukoko basi tutoka matandu.
Sasa hiyo timu itapangika vipi? Kulia moto, kushoto moto, katikati pale sui kuna mtu wa maana ameongezeka, kuna mashine nyingine tatu ziko pale, hapo juu ndo usiseme. Hiyo timu itapangika vipi?
Na ndio maana tukamchukua Benchikha. Unajua kuna mwalimu mwingine ukimletea mastaa kama hawa anapagawa yeye mwenyewe. Ajui aanze na nani, sijui umeelewa eh? Sasa kwa kuwa tulikuwa tuna maono ya kuleta mastaa katika timu yetu, tukasema lazima tumpate kocha ambaye ana uwezo wa kudeal na hao mastaa. Ndio maana tukamleta Benchikha. Na ndio maana kwa Benchikha unamuona Abdalla Hamis anazima katikati pale. Unamuona Duchu anazima na fresh. Unamuona Israel Mwenda anazima na matatu kama anatumia mguu wa kushoto vile. Unaona watu wanacheza wanatakata. Ukuta wa Ngome Kongwe, Kennedy Wilson Juma anazima, anachukua mara anaondoka na kwenda kushambulia. Ni Benchikha. Kwa hiyo Benchikha hata ukimletea mastaa wa dunia nzima ana uwezo wa kuwapanga kwa sababu yeye mwenyewe ni star. Anaweza kumwambia Chasambi utacheza hapa, wewe utacheza pale, wewe utacheza pale. Simba inapangika na tunapata ushindi. Mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba tumeishi kwa tulikaa kinyonge sana kwa siku za hivi karibuni, lakini kuanzia sasa wana Simba watafurahi. Simba ya hatari inatengenezwa visiwani Zanzibar, na sisi tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya kutengeneza Simba. Tukirudi huko bara itakuwa ni moto tu, itakuwa ni moto. Sasa kama watu wanaweza kukimbia kombe la Mapinduzi, tunasema sawa, mmefanikiwa ninyi. Mtakimbia na ligi ya Tanzania, tutakutana.
Tutakutana nao
Sisi ni people, tutakutana.
na tutakutana. Ukisema Chasambi mali, naona watu wote wanaitika hawa, kila mtu anaitika, wote hawa.
Wanamjua Chasambi na uzuri watu wanafuatilia boli. Tangu akiwa kwenye timu za vijana Chasambi alijipambanua kuwa ni mchezaji wa tofauti. Yaani unamuona kabisa huyu amefundishwa ndio na mwalimu, lakini kuna kitu Mwenyezi Mungu amembariki huyu mtoto cha tofauti. Na Mtibwa tangu ameanza kuwa na vijana hawajawahi kuwa na product kama ya Chasambi. Chasambi ni extraordinary. Chasambi ni product ya Mtibwa isiyofanana na Mtibwa. Ni kama mtu fulani hivi katoka Deportivo La Coruña. Yaani namna ambavyo ana kiwango cha hali ya juu sana. Chasambi kusema ukweli ni watu wanamfahamu. Na mimi nikwambie, nilipokea message ya Simba msajilini Chasambi, yani kabla ya dirisha dogo la usajili halijafanyika. Mtu tu akanambia, bani chukueni Chasambi ile ni mali. Simjui, DM tu watu wa Instagram, chukueni Chasambi ni mali. Ah, Chasambi mali, kweli mali. Unaiangalia Mtibwa ina struggle, inataka kushuka daraja, lakini unaona tofauti ya Chasambi na wachezaji wengine. Kwa hiyo Chasambi kusema kweli, wana Simba pamoja na ukubwa wa Simba, unajua kwa ukubwa kama ya Simba ukichukua mtoto wa miaka 20 kuna watu wanaweza wakabeza, hajakomaa, anakuja kutusaidia nini? Sisi tunataka mtu kama chumvi, umeweka umekolewa, umelamba mchuzi, huyu inakuwaje? Lakini kwa Chasambi kila mwana Simba kafurahi kwa sababu wanafahamu the guy is potential, lakini sio Simba tu ya sasa na Simba ya baadaye. Chasambi anakwenda kufanya. Na mimi nikwambie, not my word, Chasambi atakuwa star mkubwa mno. Atakuja kuwa kipenzi cha wanasimba, atakuja kuwa roho ya wanasimba na atakuwa tajiri mkubwa mno. Muhimu atulize akili na atulize fikra zake, atafanya kazi Simba Sports.
Ahmed, tukutane New Amaan Complex tukimpelekea pumzi ya moto Jamhuri.
Insha Allah tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto Jamhuri. Twende zetu nusu finali. Simba hatuna tunachokihitaji zaidi ya hili kombe la Mapinduzi. Na kwa nini? Kwa sababu kwanza tunajenga timu. Kwenye kujenga timu wanatakiwa kuchukua kila kitu kwa ajili ya kuwapa watu wako flavor. Lakini la pili, tunataka kuwapa furaha mashabiki wa Simba hapa Zanzibar. Utawaachia nini? Wewe unafikiri ni kwa namna gani mashabiki zile timu ambazo zimeondolewa mashabiki wake wanakaa kinyonge hapa? Yaani wakati Simba tunapita mtaani tunajitanua, tunavimba, wenyewe wamekaa namna hii kama wamesingiziwa kesi ya nani ya mauaji. Sasa unawaachiaje watu wako? Wana Simba wanatakiwa waendelee kutanua mpaka mwisho wa mashindano. Tarehe 13 saa 2 na dakika 15 Simba anacheza fainali uwanja wa New Amani Complex inshallah.
Asante sana. Kijiji chako kinakusubiri hichi.
Watu wangu, tupate picha.
Wananchi wako Picha pamoja. Huyu ni Ahmed Ally, mashine ya kuzungumza, mashine ya kuongea. Alikosekana jana tu, alienda pale Dar es Salaam, lakini hatimaye leo hii amerudi, na mara baada ya kurudi tumemtambulisha mashine mpya, mchezaji mpya Ladack Chasambi, lakini pia amezungumza ubora wake na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu klabu yetu. Na mara baada ya kumaliza interview hii anapata picha na mashabiki ambao walikuwa wakimsubiri hapa visiwani Zanzibar, kama ambavyo unaona mbele ya macho yako. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa visiwani Zanzibar. Asante, usiache kufuatilia na kuangalia Simba TV.